Yesu si ni mwema.
Sana.
Do we deliver this one? Wewe. Wewe umefunga nini wewe? Eh? Umefunga nini wewe?
Niache.
Wewe nitakupiga wewe. Kwa nini umefunga hawa watu? Haukujua wanakuleta hapa? Eh? Hukujua wanakuleta hapa wewe? Eh? Holy Ghost fire! Kwa nini umewafunga? Umefanyia huyu mama nini? Eh? Wewe ongea kwa sauti utauliwa. Umefanyia huyu mama nini? Watoto wake umepeleka wapi? Eh? Watoto wake wako wapi? Eh?
Tuliwa moja.
Mliua moja. Eh?
Come on.
Eh?
Come on, leave me.
Fire! We leave you alone.
Yes.
What did you do to our children?
I want to go.
You want to go?
Yes.
Okay, what have you done to her before you go? What have you done to this woman? Before you go, confess your sins. What have you done to her? Eh? What have you done to her? What have you done to her? Foul. Holy Ghost, what have you done to her?
You're hurting me.
Okay, what have you done to her? I will hit you more. What have you done to her? Eh? What's your problem with her children?
Hatutaki aendelee.
Eh?
Hatukutaka aendelee.
Hamkutaka endelee.
Yes.
Mkamfanyia nini?
Tukashika mambo yake yote.
Mkashika mambo yake yote.
Yes.
Mlishika na njia gani?
Tulimrushia manyoka.
Eh?
Manyoka.
Ongea kwa sauti nisikie. Ongea kwa sauti wewe.
Unanisumbua.
Nakusumbua. Na wewe ndio umeshika watoto wake. Eh? Wewe hujui hapa watu wanauliwa hapa. Hapa ni mahali pabaya, ongea, wacha kuringa hapa. Eh? Umemfanyia watoto wake nini? Eh?
Tulimpa tu watoto wawili. Wale wengine tulishika. Tulimweka nyoka kwa tumbo.
Ukashika hao wengine hakuzaa.
Hakuzaa, alizaa watoto wawili tukakula mmoja.
Mkakula mmoja.
Tukabakisha mmoja.
Mkambakishia mmoja.
Yes.
Huyo mwingine mlikulaje?
Tulimpa ugonjwa.
Ugonjwa gani?
Tulimpa ugonjwa, alikuwa anatetema tu, anatetema tu.
Anatetema tu, mkamkula.
Tukamkula. Within 9 days.
Within 9 days mkamkula.
Yes.
Akazikwa.
Akazikwa.
Anayetaka kukula watoto wako, Holy Ghost. Fire! Anayejigamba na kukiri kukukulia watoto, Holy Ghost. Fire! Inua mkono wako wa kulia, sema pumbavu gani ananikulia watoto?
Pumbavu gani ananikulia watoto?
Nasikia vile anajiga tena anaita kiujeuri ati mmoja tulikula. Ambia jirani ati tulimkulia mmoja.
Tulimkulia
mmoja.
Piga huyo jirani makofi, mwambie tangu lini mtoto wangu akawa chakula. Piga kwa sauti. Muulize tena, tangu siku gani mtoto wangu akawa chakula? Piga mpaka asikie kitu. Eh? Muulize tangu siku gani?
Tangu siku gani?
Muulize tena, tangu siku gani?
Tangu siku gani?
Eh? Wewe unapiga babako utalaaniwa.
Haya. Hey. Haya makanja.
Ulikula mmoja mkazika. Eh?
Tulikula moja.
Ehe.
Tukazika.
Akazika. Haya sasa wewe
Akaacha watoto wawili mapacha.
Ati?
Twawinda mmoja.
Walikuwa mapacha?
Alikuwa na watoto wake wawili mapacha.
Ehe.
Sasa tunawinda mmoja, twataka kumng'oa. Maana tumemng'oa nyanya yao haiwezekani. Lakini tunataka tumuoe huyu mtoto.
Huyu hapa.
Huyo mtoto huyu marehemu.
Oh, mnataka kuwa mtoto wa huyo marehemu? Oh, huyo marehemu alikuwa na watoto Alikuwa na mapacha.
wawili. Mapacha.
Oh, sasa ambao ni wajukuu wa huyu hapa.
Ai.
Eh? Sasa mbona aliwaleta hapa na mnajua hapa watu wanapigwa?
Jeni ndiye alileta hapa nije kupigwa.
Jeni alikuleta hapa ukuje kupigwa? We ni nani wake?
Hai,
We unaitwa nani? We mwenye unaongea kwa huyu, unaitwa nani? We mwenye uliua watoto wa huyu, unaitwa nani?
Naitwa Nyasembo.
Unaitwa Nyasembo? Wewe ni Nyasembo?
Yes.
Nyasembo mamake nani?
Nyasembo huyu mama tulikuwa majirani.
Huyu ni jirani yako Nyasembo?
Tulikuwa majirani.
Huyu alikuwa jirani yako? Sasa unamtafutia nini?
Akawa na biashara yake inanawiri.
Biashara ya nini?
Ya kuuza kutoa Uganda handbags.
Ya kutoa nini?
Handbags.
Uganda.
Manguo, Uganda. Na viatu.
Aha. Aha.
Sasa siku moja nikamwambia anipe handbag.
Ulimwambia kupe handbag?
Yake ile anabeba.
Aha. Yake yenye anabeba.
Na yeye mwenyewe akaniambia nitakupa handbag unilipe pole pole, na mimi sikutaka hivyo.
Ulitaka ile yake anabeba.
Nilitaka ile yake anabeba.
Aha. Hiyo yake anabeba ulikuwa unatakia nini?
Alikuwa nataka nimmalize.
Ummalize na handbag yake anabeba. Umalize nini?
Nimuue.
Oh, ilikuwa akikupa handbag yake yenye anabeba unamuua nayo. Na wewe ni jirani yake. Mlikuwa mnaishi pamoja ama mnafanya biashara kwa pamoja?
Tunaishi pamoja.
Mlikuwa mnakaa mtaa gani?
Likoni Flats.
Oh, Likoni Flats.
Yes.
Hapo kwa wakubwa. Hapo ndio ulimfungia? Okay. Sasa ulifanya nini kwa sababu hakukupa handbag yake? Ulimfanya nini sasa?
Nililete fujo, nikalete fujo. Haya, nikaenda mimi.
Ukaenda wapi?
Nikaona huyu mama ana tumaombi. Tumaombi tunanitandika.
Ana tumaombi tunakutandika.
Nikaenda kwa rafiki yangu Mdigo. Nikamwambia.
Ukamwambiaje Mdigo?
Nipeleke mahali kuna mama na maringo. Na bwanake ana gari. Ana maringo sana.
Oh, ulikuwa unachukia bwanake kuwa na gari? Hukutaka bwanake akuwe na gari?
Sikutaka wawe na maendeleo.
Okay, sasa mkaenda kwa Mdigo kufanya nini?
Mdigo akanipeleka Tanzania.
Mkaenda mkavuka mpaka boda. Mkaenda mji gani?
Huko Tanzania vijijini tu.
Vijijini huko ndani. Alafu mkafanya nini huko?
Tukaenda tukamseti huyu mama.
Mlimseti?
Tukamletea mlangoni kwake.
Mlimseti? Mlimletea nini mlangoni kwake?
Kuku.
Mlimletea kuku?
Ameoza.
Kuku ameoza? Alafu mkafanyaje kuku?
Si ndio tunajua vile tulifanya.
Oh. Ulileta kuku hapo kwa mlango yake hapo?
Na huyu mama akaomba, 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 akachoma.
Akachoma kuku yako?
Alichoma watu wangu.
Okay.
Tukamwekea nyoka kwa tumbo.
Hivi sasa ako na nyoka kwa tumbo hapa?
Yamsumbua tena iko. Sasa imekuja kushika rohoni.
Inamshika roho.
Lakini huyu mama anatuma ombi.
Anatuma ombi.
Anatuma ombi.
Sasa leo aliwapeleka wapi?
Aiya, ametulete hapa kwako.
Hapa kwa nani? Hapa ni kwa nani hapa?
Hapa. Ni fire.
Hapa ni fire.
Fire. Fire on fire.
Hapa ni fire, ni fire.
Yes.
Mbona mlikubali akawapeleka kwa fire? Huko nani ana fire huko mahali aliwapeleka? Mnamjua huyo mtu?
Namuonanga kwa TV. Namuonanga kwa TV.
Ongea kwa sauti wewe.
Namuonanga kwa TV. Yes.
Okay. Sasa amewaleta hapa kuwafanya nini?
Anatusumbua. Na sisi wenyewe tulijaribu tukashindwa.
Mlimjaribu mkashindwa?
Tukaenda.
Aha.
Hatuko tena.
Sasa nyoka yenu iko kwa tumbo hapa, nini ingine yenye mlimfanyia yenye bado ako nayo?
Mambo mengi.
Kwa hivyo baada ya kutoka Tanzania mlivyorudi ndio mkakula mtoto wake?
Alikaa kaa ndio akaenda.
Ndio mkachukua mtoto?
Akiwa anajiprepare kwenda nje.
Mlikula huyo mtoto kabla kama anajitahidi aende nje? Alikuwa anaenda nje wapi?
Alikuwa anaenda UK.
Mlijua?
Macho tunayo.
Hati?
Macho tunayo ya kuona.
Mliona? Kwamba anaenda wapi?
UK.
Alafu vile mliona anaenda UK mkafanya nini?
Tulimpa ugonjwa tu.
Ugonjwa gani hiyo?
Hata alitafuta hospitali ugonjwa ukashindikana, mwenyewe akalala.
Oh, mlipompa ugonjwa, ugonjwa unatafutwa hospitalini, ugonjwa upatikani.
Hata huyu mama ameenda hospitali amechoka na ma-x-ray, amepigwa haionekani.
Hiyo nyoka yenye mmemwekea tumbo.
Nyoka itaonekana.
Nyoka haiwezi onekana kweli. Hebu uliza jirani, hiyo nyoka yako itaonekana hospitalini?
Hiyo nyoka yako itaonekana hospitalini kweli?
Hebu ulize tena.
Nyoka yako itaonekana hospitalini
kweli?
Wewe muulize na base, hiyo nyoka umetubebea hapo x-ray inaweza ona.
Oya, hiyo nyoka,
Hiyo hapo inaweza onekana next day.
Sema wanapelekwa kwa matibabu, kupimwa hakuna, kupimwa hakuna, na mtu anakufa, kupimwa hakuna, kupimwa hakuna.
Baada ya siku kidogo wanakula.
Jesus.
So yule mtoto wake alikuwa hospitali akapimwa pimwa hapati kitu mpaka mkammaliza.
9 days.
9 days. Within 9 days mkamkula.
Kabisa.
Akaenda. Okay. Sasa bado mnaishi pamoja ama mliachana?
Ni grupu kubwa. Huyu mama ana vita huko kwao.
Huko kwao pia anapigwa vita.
Anapigwa vita, anaonekana ananawiri lakini sasa
Amupendi. Na yule bwanake mwenye ulikuwa hutaki akuwe na gari, gari mlifanyaje?
Gari iliisha.
Mlimalizaje gari?
Ilienda ikakaa chini tu. Chini tu ikawa mambamba.
Ilikaa chini kama mabamba.
Ikawa mambamba tu scrap.
Oh, nyinyi ndio mlifanya ikawa scrap. Kabla haijakuwa chini mabamba, mlifanyaje ndio ikakawa chini scrap?
Iliharibika.
Nyinyi ndio mlifanya ikaharibika. Oh, ndio asikuwe na gari mtoshane.
Na hata watu wa kwao hawamtaki aendelee.
Oh, watu wa kwao pia.
Pia watu wa kwao.
Sasa nakuuliza, Nyasembo hapa mko wangapi kwa mwili wake hapa? Hebu angalia hao wengine wenzako, mko wangapi hapo ndani?
Ai, tuko wengi.
Mko kama wangapi?
Ai, ni
Nyasembo nihesabie. Mko wangapi? Unaona kina nani hapo? Nyasembo, unaona kina nani hapo ndani?
Hapa ndani tuko wengi.
Mko wengi? Hebu hesabu.
Iko Peter.
Peter.
Iko Anna.
Peter ni nani?
Peter ni ndugu yake.
Peter ni ndugu yake. Na Hana?
Hana ni bibi ya ndugu yake.
Hana ni bibi ya ndugu yake. Haya, mwingine ni nani?
Kuna Nduko.
Kuna?
Nduko.
Nduko?
Yes.
Nduko ni nani?
Nduko ni bibi ya shemegi yake.
Nduko ni bibi ya shemeji yake.
Kuna Mtunga.
Kuna Mtunga.
Mtoto wa Nduko.
Mtoto wa Nduko.
Kuna mwingine lakini alienda.
Alienda.
Shemegi yake.
So nyinyi wote mnaishi kwa mwili wake hapa?
Tunaishi wote hapa.
Hii ni nyumba yenu?
Hii ni nyumba yetu, hata watu choma. Watu choma.
Hii ni nyumba yenu, hata ninawachoma. Mmekaa hapa miaka mingapi?
Haiya. Mwanzo Ana amekaa miaka mingi So many years.
hapa ndani. Ana alimfanya nini?
Ana.
Shida ya Ana ni nini na yeye?
Ni kusoma. Huyu mtoto alikuwa mrefu. Alimfanya asile nyama.
Alimfanya asile nyama?
Ng'ombe za babake zilianguka mahali zikakosa kutoka. Sasa zilipochinjwa akala nyama. Sasa hizo nyama alipokula zikaanza kumdhuru. Pia tukaweka nyoka.
Mkamwekea nyoka.
Ya kumwasha.
So hakulagi nyama kabisa?
Hakuli nyama, samaki hakuli, mayai hakuli.
Akikula nyama na samaki na mayai nini inafanyika?
Anasikia nyama kila anawashwa.
Kwa sababu nyinyi ndio mlifanya asikule nyama. Kama ukuli nyama sema haleluya. Yeyote asiyekula nyama na mayai na kuku sema haleluya. Sema haleluya. Si museme haleluya.
No haleluya.
Nyinyi wote mwala nyama?
Kabisa. Yes, of course.
Nyinyi wote mwala mayai?
Yes.
Nyinyi wote mwala kuku?
Yes.
Kama ukuli watermelon sema haleluya.
Tukose tuchekwe.
Kama ukunywi chai ya maziwa sema haleluya. Hey! Hawa watu mnakula bana.
Kabisa. Sino alaji.
Sasa nawasumbua? Nawauliza, hamkujua mnakuja, anakuja hapa mumzuie?
Hawangeweza.
Hawangeweza kumzuia.
Wamefika mwisho. Wamefika mwisho maana Jenny uniletea maji. Jenny uniletea sticker.
Okay.
So na huyu mama ana maombi.
Huyu mama ana maombi. Mnamuona?
Ana maombi, kama si maombi.
Mngekuwa mmemaliza.
Mngekuwa tumemaliza. Twaja usiku twamchanja chanja. Asubuhi. Saa 9 ikifika amepiga magoti.
Anaomba.
Anaomba, ametushinda.
Amewashinda.
Tushinda.
Nyoka ndiye imemshinda kutoka kwa tumbo.
Nyoka tu, kama angekuwa na uwezo angekuwa shaitoa, maana tukiingia anaketi.
Mkiingia anaketi. Mkiingia wapi?
Kwa nyumba yake.
Anaketi.
Anaketi.
Anaketi kufanya nini?
Anaanza kuomba. Anaambia bwanake, unasikia wale watu, lakini bwana haezi kuelewa.
Bwana haelewi.
Haelewi.
Mmemfunga macho.
Haelewi.
Hebu muulize mzee, hii maneno unaelewaga usiku?
Hii maneno unaelewanga usiku.
Mama ndiye anaona hizi vitu, wewe uzioni.
Eh.
Sasa kabla sijasema chenye nataka kusema, nitajieni vitu zote zenye mlifunga za huyu mama.
Noma sana.
Ya kwanza ni gani? Hiyo group yote yenye iko hapa, kila mtu aseme dhambi zake alifanyia huyu mama.
Ana tufunga watoto, tukamwekea watoto wawili hapa.
Hana, ulifunga nini? Oh, mlifunga asizae watoto wengi.
Eh, tulimpa wawili.
Okay. Haya, hao wengine? Nduku?
Nduku.
Nduku, wewe ulifanya nini?
Aliweka nyoka, wivu.
Nduku ni mwenye wivu.
Bibi ya shemegi yangu hakutaka niolewe pale, walitaka yule bwana wakule pesa yake wamtupe huko.
Wamtupe huko.
Eh.
Haya, mwingine akafanya nini?
Peter. Yeye ameingia ndani.
Yeye yuko ndani.
Yeye yuko ndani.
Okay.
Anakula, hata amekula dada yake last year.
Na huyu mwenye nyoka naye ni nani? Ni nani huyu mwenye nyoka? Ni Nyasembo ama nani?
Nyasembo, hata Peter ana nyoka ile anatumia.
Okay. Okay. Sasa So nyinyi wote umesema kwa jumla mko wangapi hapa?
Amekula dada yake. Ai, tuko Peter, tuko Hana, tuko Nduku, tuko Mtunga
Na Nyasembo.
Na Nyasembo.
Aha. Mwingine umesema alienda. Mwenye alienda ni nani huyo?
Shemegi yangu anaitwa John Mutuku.
Haya, shikaneni mikono mwende.
Ai, twende wapi?
Eh?
Twende wapi?
Mahali mlitoka, si mnahama hapa leo?
Tuliagiziwa hapa.
Nani aliwaagizia?
Si mchawi wao.
Eh?
Si mchawi wao.
Okay, aliwaagiza muishi hapa. Sasa mimi leo nasema mnahama. Mimi nimesema mnahama, shikaneni mikono mwende. Mumfungue na mfungue mzee wake na mfungue mtoto wake na mfungue wajukuu wake. Na mfungue pesa na kazi. Shikaneni mikono. Shikaneni mikono.
Hata na dada yake mgonjwa saa hii, mgonjwa sana.
Dada yake mgonjwa sana.
Anakohoa.
Okay. Haya, shikaneni mikono nyinyi wenye magonjwa. Shikaneni mikono. Shikaneni mikono. Haya, toa nyoka, toa nyoka kwanza, toa nyoka. Mtoe nyoka kwa tumbo. Ngoa hiyo nyoka. Hivi vile namuombea hapa, hiyo nyoka ikitoka ndio ugonjwa wa tumbo umeenda forever.
Amen.
Ndio maana huwa ukipata audience na mimi hapa umepona.
Amen.
Unaona hiyo nyoka yenye haipatikani hospitali, leo ndio mwisho inaenda.
Amen.
Hata kuwa na shida ya tumbo, sijui kuhangaika hospitali, sijui x-ray, sijui nini. Hiyo yote inaisha leo.
Amen.
Waliokuwekea magonjwa ya tumbo kwa tumbo lako leo unafunguliwa.
Amen.
We, toa nyoka, toa nyoka hapa kwa tumbo. Ngoa hiyo nyoka yenu. Ngoa kwa sauti, kwa nguvu. Ngoa kwa nguvu. Ngoa. Ngoa nyoka. Mshike na kichwa mngoe. Mtoe. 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 Toe kabisa. Toe kila uchawi kwa mwili wake, toeni. Toeni kabisa. Chap chap. Mshangoa nyoka ama bado?
Bado.
Ngoa. Shikeni, shikeni hiyo nyoka na mikono miwili. Hii yenye haipatikani kwa hospitali yenye anazungukia akiharibu pesa, itoeni. Mnahangaisha mpaka mamzee nyinyi. Hamuna adabu nyinyi. Ngoa, ngoa haraka. Wewe nimesema mtoe nyoka kwa tumbo. Hiyo ni nyinyi mnafanya? Mnafanya nini hiyo?
Tuna command.
Mna command nini?
Tukiwa tumelala tumwangalia tu vile anafanya tunaona.
Toeni vitu zenu zenye huwa mnamuona nayo. Kila chenye huwa mnamuona nayo toeni. Haraka. Leo kuanzia leo hamtamuona. Mfungue maombi yake. Nimesema utoe nyoka na ukimaliza uniambie umemaliza. Nyinyi wote. Hana shika mahali unashika, Nduku shika mahali pako, Peter shika mahali pako, Nyasembo shika mahali pako, kila mtu ashike. Kila mtu ashike. Kila mtu atoe mizigo yake, beba bagi yako uende. We Peter, beba bagi yako uende. Nduku, beba bagi yako uende. Peter, Nyasembo na kila mtu hapa. Kila mtu abebe bagi yake. Beba. Nyoka imeenda ama bado? Mbona mnanichanganya hii na hii nyoka yenu hamtaki kutoa? Shika nyoka utoe. Wacheni umama.
Huyo nyoka anatembea kila mahali. Mtoeni na sumu yake yote iende. Leo asibaki hapa. Toa haraka. Fanya chap chap. We toa nyoka kwa tumbo. Kwa tumbo. We mshike tumbo utoe. Shika tumbo mtoe. Haraka. Ngoeni. We shikeni nyoka kwa mikono miwili. Shika vizuri. Shika vizuri mumtoe kila mahali. Wengine wanafikiria hii ni sarakasi. Ambia jirani nyoka ikitoka huyu mama hakui mgonjwa tena.
Nyoka ikitoka huyu mama hakui mgonjwa
tena.
Kuna watu wengi wako victims ya vitu kama hii. Wako na vitu wanameza dawa haziishi. Wanaenda wapi haziishi? Wamefanya nini haziishi?
Yes.
Wewe fanya, mumemaliza ama bado?
Jesus.
Bakia hapa.
Toa hata hapo. Kusibakie chochote. Toeni kila kitu. Toa kwanza wewe. Wewe. Toa kwanza. Toa, toeni kwanza. Asiwadanganye, mnanisikiza mimi. Unaona Maxwell hapa wameambiwa tuache. Maxwell wakaacha. Tuache mikono. Kila mahali mliweka chochote toa. Leo huyu mama anabaki msafi. Umemaliza?
Nduku alichukua suruali yake.
Aregesha. Nduku regesha. Nimesema mtoe vitu.
Nyoka.
Sitaki story. Toeni nyoka zote. Mbona mnani ambia story na nimesema mtoe vitu zenu zote. Fungueni huyu mama abaki msafi na mfungue mtoto wake na mfungue wajukuu. Mlishakula mtoto wake, huyo mmoja mwenye amebaki msikule. Chochote ambacho mnatumia kumuona, toeni. Toa haraka wewe. Umebakisha nini? Meisha ama bado? Ngoa yote. Ngoa yote. Ngoeni vitu zenu zote mwende. Aha. Umebaki nini? Umetoa kila kitu? Mumetoa kila kitu? Hiyo uchawi yote mlimfanyia, hiyo ni kazi ya nyoka. Mmemlamba kila mahali. Angweni haraka. Na sasa mtu mwenye hana time ya kuwasaidia hivi. Ndio unaombewa umetoka deliverance lakini kuna vitu bado zinatembea somewhere. Am I wasting your time?
No.
Am I wasting your time?
No.
Okay. We, malizeni, malizeni, malizeni.
Fungue nyota yake.
Eh?
Fungue nyota yake.
Ah, fungua nyota yake basi mwende. Mnanipotezea muda. Fungueni nyota yake. Nyota yake iko kwa mikono. Nyota iko kwa mikono? Eh? Haya. Fanyeni haraka. Mwambie bidii, sema fanya bidii.
Fanya bidii.
Conductor wao anasemaje? Bidii, bidii. Eh?
Bidii, bidii kiasi.
Miguu mlifanya nini?
Tuliteka mchanga.
Ili asifanye nini?
Ifure ya kuwa hawezi kwenda.
Haya, toeni. Aliyekufurisha miguu leo hiyo miguu yako ipone.
Amen.
Aliyekufurisha miguu, aliyechukua michanga ya miguu yako kuanzia leo ili usisonge kwa kasi, umefunguliwa.
Amen.
Haya, tosha. Shikaneni mikono. Shikaneni mikono. Shikaneni mikono. Mko wangapi? Eh? Shikaneni mikono nyinyi wote. Shikaneni. Shikaneni mikono. Shikaneni mikono. Aendeni. Endeni kuzimu. Endeni kuzimu. Endeni kuzimu. Come out! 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 Out of her! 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 Enda, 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 endeni. Endeni, endeni, endeni. Come out! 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 Endeni msiwahi rudi. Out! Name of Jesus. That is deliverance. She's okay. We have to separate the demons from the body.
Lazima tutenganishe mapepo kwa mwili.
Thank you, Father, for setting us free in Jesus' name.
Amen.
You are free, stand up.
Kwa huru simama.
Help her, she's elderly. Sit. Your God has helped you. Jesus has made it possible for you today.
Yesu amefanya ikawa ya kuwezekana kwako leo hii.
Jesus has remembered you today.
Yesu amekukumbuka leo hii.
Every human being under the sun has a day in God.
Kila mwanadamu chini ya jua ana siku yake kwa Mungu.
Amen.
This is your day.
Hii ni siku yako.
God has decided to remember you at old age.
Mungu ameamua kukukumbuka katika uzeeni.
Give me a bottle of water. Get me one bottle of soda. I want her healed. Do you drink sodas?
Na kunywa soda?
I do.
Which one?
Gani?
Coca-Cola.
Eh?
Coca-Cola.
Bring Coke.
Coke.
Let me kill the poison and remove the poison from the stomach.
Jesus. Yes.
Wacha uwe sumu na ondoe sumu kwenye tumbo.
Amen.
Do
Leta Coca.
you need cold or warm?
Taji baridi ama moto moto?
Eh?
Warm.
Warm. Bring warm.
Leta baridi.
Warm.
Leta moto.
Is it warm?
Cold.
Hii ni cold.
Let us see. Is that okay with you? Check.
Sawa na wewe?
Okay, open.
Jesus.
Somebody say prophetic Coca-Cola.
Prophetic Coca-Cola.
Prophetic soda.
Prophetic soda.
Prophetic soda.
This is the end of this woman's stomach problem.
Huo ndo mwisho wa tatizo la tumbo la huyo mama.
Hallelujah.
Drink. Somebody say VVIP deliverance.
VVIP deliverance.
VVIP deliverance.
Very good. Unafanya mpaka mimi natamani kuiswallow.
Yeah. Anataka kukuingiza kwa swallowship.
Kunywa tu mama, kunywa tu. She's sharing with me. The elderly are very good people.
Oh yes.
Wazee ni watu wazuri sana.
You see, she wanted to share the same soda with me.
Anataka kumshirikisha nabii soda.
Thank you very much, mama.
Asante sana mama.
Don't leave here without drinking the prophetic sodas there.
Msitoke hapa kama hamja kunywa soda za kiunabii.
Even if you are asked to pay 1,000 for it, just pay.
Hata ukiambiwa ulipe 1000 kwayo lipia tu.
When you live there, the sugar will go normal.
Ukitoka pale sukari itaenda sambamba.
Thank you, mama. When you drink that, I feel good.
Kikunywa hivyo anahisi vizuri.
I pray that the Lord may keep me alive so that I continue feeding people like you.
Naomba kwamba Mungu amweke hai aendelee kulisha watu kama nyinyi.
Na ulishe wengi na wengi wakombolewa kama vile umenikomboa.
Amina.
Nimehangaika from class 7.
Ehe.
Ndio nyama niliacha kula.
Okay, wewe ukulagi nyama?
Sikulagi nyama.
Ah,
Nikawa sioni.
ukimaliza hii soda leo, Utoke hapo uende ununue nyama, uende upike design yote unataka, nyama ikufanyi kitu tena kuanzia leo.
Amen.
Okay? Ukitoka hapo kanunue nyama, uende nayo. Ugonjwa umeisha.
Asante Yesu.
So you have had a stomach problem for how long?
Umekuwa na shida ya tumbo kwa muda gani?
It's a long time.
Eh?
Ni miaka mingi, it's a long time.
Miaka kama mingapi? Eh?
Hesabu kutoka 78.
78 mpaka leo.
Yes. Mpaka leo.
You have had the stomach issues, going to the hospital, x-rays and everything.
Kitu inatembea.
Oh, inatembea.
From here inakuja hivi, inakuja hivi, inaenda miguu, inakuja rohoni.
Here to there. Yeah. Look at the work of the snake. You see the work of the snake.
Tazama kazi ya nyoka.
Miaka mingi.
You said your name is Nduku.
Nasema jina lako ni Nduku.
Eh?
Mimi siitwi Nduku.
You said you are Hannah.
Nasema wewe ni Hana.
You said you are Nyasembo.
Nasema wewe ni Nyasembo.
Si huyo ni Mjaluo, alikuwa jirani yangu.
Eh?
Alikuwa jirani yangu Mjaluo.
Alikuwa jirani yako wapi?
Likoni Flats.
Likoni Flats. Okay. Okay, stand up, check your stomach.
Sema uangalie tumbo lako.
Touch the area you have been feeling anything and I want you to do what you couldn't do.
Angalia mahali ambapo umekuwa ukihisi chochote na ufanye kile ambacho haungeweza kufanya.
Hapa ilikuwa ishikiki hapa.
Eh?
Hapa hata nilikuwa karibu niambiwe niko na kansa ya matiti.
Tafuta hiyo kansa ilikuwa unaambiwa uko nayo.
Imeisha.
Eh?
Kulikuwa na uchungu sana.
Uchungu umeisha?
Umeisha.
Eh?
Uchungu umeisha na hapa na
Na hapo check kila kitu. Mahali popote ulikuwa na shida angalia, manake Yesu amekuondolea kila kitu.
huko na tumbo hapa.
Check the stomach.
Hapa kuna kitu ilikuwa inakimbia sana
Na hiyo kitu, is it still there? I want you to check because Jesus has removed it.
It is not there. Hayuko.
Nataka uangalie maana Yesu ameondoa.
Imeenda.
Imeenda.
Okay, so go and check yourself. Examine yourself, then come back with the testimony next Sunday. Your stomach, all the pains and everything. Go and check yourself. Give yourself time. These 6 coming days. Then on next Sunday, bring me a testimony, okay?
Nenda ujiangalie kwa hizi siku 6, kisha Jumapili umletee ushuhuda.
In the name of Jesus Christ, the Son of the living God, you are completely free.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uko huru kabisa.
Amen.
Thank you. Clap for Jesus.
Amen.
Asante, pigie Yesu makofi.
Somebody clap for Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Glory.
I want you to clap for Jesus.
Nataka upigie Yesu makofi.